Karibu sana msikilizaji pamoja na mtazamaji. Hii ni Nipe Tano ya Bongo FM na leo tumebarikiwa kutembelewa na moja ya wasanii wakali sana ambao naweza kusema kama ni underrated kidogo kutoka Temeke, Mkubwa na Wanaye. Anaitwa Kisamaki, amekuja leo kutupa hai ama kutusabai.
Yeah.
Oh yeah.
Inakuwaje?
Hai bwana, poa poa kabisa.
Mzuka?
Yeah, niko poa kabisa.
Freshi?
Fresh kabisa mzee wangu.
Safi.
Tuko vizuri?
Yeah, tuko vizuri kama jana.
Mbona kinyonge, sauti fulani hivi kinyonge?
Hamna mzee wangu, hii ndo sauti yangu. Unajua na sinaga punch, yani punchless sinaga.
Kwani kuna shido? Ah, uko humble hivyo hivyo yani maisha yako.
Yeah. Yeah, mimi niko humo mzee wangu ya.
Ah,
Alright.
Yeah.
Sawa. Bado uko Mkubwa na Wanaye au Mkubwa na Wanaye bado ipo?
Ah, Mkubwa na Wanawe ipo, lakini mimi nipo kama, yani tuseme nipo kama sipo kwa sababu mimi ni familia yangu, lakini kwa sasa hivi nafanya kazi mwenyewe.
Okay.
okay.
Yeah.
Ila kuna support unapata kutoka kwa Mkubwa.
Yeah, ni familia yangu, kwa hiyo nenda pale pale kwenye mapungufu yangu, changamoto namwambia mzee wangu, tunaenda sawa.
Okay.
Yep.
Sawa. Katika yale makundi yaliyokuwepo pale, ilikuwepo Yamoto Band, ilitoka pale pale, ikawepo wale kina Kijoka Mdimu, kina Salam TMK, sio?
Yep. Ndio. Salam TMK. Yep.
Alafu kukawa na wadada, madada sita, si ndio?
Madada sita. Ya Kayumba.
Kayumba naye alitokea pale, lakini alitoka akiwa hayupo kwenye kundi lolote kati ya yeye.
Yeah.
We pia the same kama Kanumba, Kayumba.
Yeah, mimi ni kama Kayumba tu nimetoka mimi nipo mwenyewe tu, sikuwa kwenye kundi.
Ni kwa nini sasa wewe hukuwahi kuwa kwenye kundi lolote kati yao? Lakini tuliamini kwamba hawa ndo wakali wapo kwenye hayo makundi, kumbe kuna wakali wengine wapo kwenye makundi.
Yeah, ni kweli unajua mimi nilikuwa namuombaga sana Mwenyezi Mungu, yani nisiwe kwenye kundi.
Okay.
Na hiki kitu nakiomba sana kila siku. Yani ikiwezekana Mwenyezi Mungu aniepushe niweke huko kwenye njia hii ambayo mimi nipo mwenyewe, kwa sababu cha kwanza na uwezo wangu, najiamini, nafanya kitu kikubwa mwenyewe, naweza kufanya mwenyewe.
Akuepushe.
Alafu pia kwenye makundi bwana kuna kuwaga na changamoto nyingi sana.
Okay.
Ya kila mtu ana, yani tuseme kila mtu anakuwa na akili yake. Unajua vijana mnavyokutana kila mtu ana tabia yake.
Yeah, of course.
Ya wewe unaweza ukawa unawaza kwa ukubwa, lakini mwenzako yeye hawazi kama unavyowaza wewe.
Wakati huko pale Mkubwa aliwahi kukushawishi kwa namna moja au nyingine kwamba Kisamaki inabidi uingie Moto Bendi hapa au Kisamaki inabidi tufanye kitu fulani?
Yaani mimi nadhani kwenye Yamoto Band mimi ningekuwepo Yamoto Band. Sababu ilitokea changamoto fulani hivi. Niliweza kwa sababu mimi kwetu Kibaha. Ya kwa nilikuwa nakaa na mko wangu. Kwa kuna changamoto zikatokea kama kifamilia. Kwa mimi ikabidi nirudi Kibaha.
Okay.
Wakati narudi Kibaha ndo Yamoto Band inaanzishwa, kwa nilipishana nayo.
Okay.
Ya lakini Mkubwa kila siku anakuambia ni wewe ndio yaani ungekuwa Yamoto Band.
Okay.
Ya katika wale wanne, kwa pale kuna mmoja asingekuwepo, ningekuwa mimi.
Nani wewe?
Sijajua nani, lakini hakuwahi kuniambia nani.
Wewe ukihisi nani? Hebu tuambie.
Hamna, si sababu wote walikuwa wakali, sasa fresh sijua na ilikuwa bahati.
Yaani unajua kuna ile labda anakuibia labda huyu hakutakiwa, yaani akushukuru wewe kupata matatizo Kibaha. Unajua Beka au
Hamna, hajawahi kuniambia. Hajawahi kuniambia, lakini hamna yoyote yule, yani yoyote yule, kwa sababu yoyote yani kati ya wale.
Mbosso? Enoch Bella au Aslay?
Sababu asili nadhani yeye ndio alikuwa kama kiranja, kwa sababu yeye ndo sababu ya kuwa Yamoto na kuipa nguvu Yamoto Band, kwa sababu tayari alikuwa tayari na kijiji chake.
Yes, of course. Oh yeah. Okay.
Yeah, yeye kwa hiyo yeye ndo aliinua ile wabebe wenzio.
Okay.
Yeah.
Wakati unaanza mziki, hustling na nini na nini, tunajua zile wote tunapitia mpaka kufika hapa tulipo, au sio?
Yeah.
Tumepitia mengi, misukosuko, matatizo, unajua tumepanda milima, mabonde, majabari, yote
Yeah. Sana.
Yeah.
tumevuka. Ulikuwa unatumia jina gani kipindi hicho una hustle?
Kipindi na aso, mimi bwana kusema kweli kwenye swala la kutafuta sijui jina la usanii nilikuwa sikuwa na jina. Yaani nilikuwa najiita Dula Boy, ndio nilikuwa najiita sababu naitwa Abdalla. Unaelewa?
Eh,
Yaani nilikuwa najiita Dula Boy. Sasa kipengele kikaja baada ya kufika pale Mkubwa na Wanawe.
eh.
Pale kulikuwa mtu alikuwa anaitwa Dula Yeo.
Yes.
Ya Dula Yeo. Kwa hiyo sikuweza tena kutumia Dula Boy.
Dula Boy.
Kwa hiyo nadhani project yangu ya kwanza nakumbuka nilifanya na Aslay inaitwa Kono Kono.
Mm.
Na ile siku ambayo naimba tu sikio ya kwanza naimba. Na sikio ndo nikaambiwa niingie studio.
Okay.
Kwa sababu mimi nilivyoondokaga, kwa hiyo nilivyorudi ya Mkubwa na Wanawe sasa ndio ilikuwa ipo imehamishwa pale kutoka kwa Sulesh ambapo ndo ikahamishwa sehemu nyingine. Ndio kawa na Yamoto Band Salam TMK tayari wao. Kwa hiyo kuna wao wengi walikuwa wanifahamu. Ukiacha Aslay ya Mbosso nani ndio walikuwa wananijua kwa sababu tulikuwa wote huku, umeona. Kwa hiyo nilivyorudi pale sasa kipengele kwa watu wengine ndio unavimbiwa ile, unajua ile, huyu
Watu wanavimba
Eh.
nani, huyu naye
hawakujui. Yes.
Oh, nani huyo?
nani, si unaelewa?
Tunayo hiyo tabia wa Bongo.
Ehe.
Kama tukujui tunakuvimbia. Yes.
Wakina Kayumba wote wale unajua walikuwa huyu naye vipi naye nani huyu, unajua zile. Kwa sababu mimi ndani ya wiki mbili sikuwahi kuimba. Naenda narudi kwa sababu mimi nilivyorudi pale nilienda na bibi mkubwa wangu kwa sababu nilikuwa naogopa. Sababu changamoto zilizonikuta mimi.
Wao hawakuzijua. Umeona kwa sasa mimi nirudi pale, kweli nirudi. Itakuwaje? Panaweza nikarudi nikaambiwa wewe ulienda huko miaka kipindi kile kuna Juma, Ustadh Juma na Musoma nini, unajua?
Yeah.
Unaona labda wewe umetoka kwa Ustadh Juma na Musoma umeshindwa, ndio umerudi Sasa nikaona narudi pale kweli.
Umekuwa PNC.
Ila sasa kwa watu wakawa wananishauri, wewe unaimba vizuri sana. Irudi pale mkubwa, naona nafasi yako mbona pale ipo pale. Unaelewa? Sasa mimi nilikuwa nawasiliana sana na Dulaeo na marehemu Mbalamwezi.
Yes.
Yaani nilikuwa nawasiliana nao sana. Kaniambia rudi, rudi, njoo, njoo, si unajua. Nikasema poa.
Lakini uliondoka kwa wema, kwa kuaga na kila kitu.
Mimi niliondoka kwa hasira, unajua utoto kipindi hiko, unajua utoto kutokana yani yule anko wangu nilikuwa nakaa naye.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa haviko sawa kwa upande.
Yeah, okay.
Kwa hiyo nikawa pia kusina sehemu ya kukaa, unajua.
Okay.
Kabla ngoja nirudi Kibaha.
Okay, tuendelee hapo hapo ulipo.
Ya nikarudi. Umeona, kwa hiyo baada ya pale sasa nilipofika pale wiki za kwanza zile sikuwahi kuimba. Umeona, kwa hiyo nikawa nafanya mazoezi narudi, nafanya mazoezi. Kwa hiyo madogo wananivimbia. Sasa hivi vitu kinanipa hasira, nitaimba lini hapa watoto hawa mbona natazarau, unajua?
Wakati mimi na uwezo na nikiimba wote na wakalisha waduanses.
Sasa siku hiyo ndo ile nakumbuka ile siku Rayvanny ndo nani Rich Mavoko aniachia nyimbo yake ya Ibaki Story ile. Ndo natambulishwa siku hiyo.
Yeah, of course.
WCB ba.
Sasa Aslay unajua tena aka Aslay na wametoka ndani kule, unajua na hasira.
Yeah.
Watu wanaachia mangoma, wengine hapo wanaimba imba waimbi, wanaimba kawaida, si leo tuna timu wa watu hapa sio unajua kuimba. Unaelewa, mara kidogo mkubwa kaingia. Unaona? Kila mtu akawa anasikiliza sasa pale anaimba. Sasa mkubwa akasema mimi nataka nachagua watu wangu ambao mimi nawaamini. Kachagua watu kama wale ambao kwa sababu kuna madarasa lazima uanzie C, uje B, afu kuna A yao, A
Bindo
Yeah, of course.
ndio unakutana nao kina wale kwa hapo huko.
Aslay.
Yaani wale kwa yani A kuna kutana na Salam TMK, kina Kayumba ni hao ndio wapo A, ina maana kwamba wao tayari wapo on top, na kuna wengine walikuwa hawajatoka lakini wapo A. Kwa sasa mimi inabidi nifuate protocol, lazima nianzie huku C za kupiga makelele. Unajua? Niko na hamna noma. Sasa Mbosso akaniona akaniambia mwanangu. Akaniambia mwanangu, huku unaanzia tu lakini hautaki kukaa huku. Ila kwa kuwa kuna sheria zao wewe endelea. Umeona? Kwa sababu Mbosso ananifahamu. Kwa haina noma, nikanapiga mazoezi. Sasa siku hiyo kwenye fukuza fukuza sasa ile ndio ikafika zamu yangu sasa ya kuimba. Maana baada mkubwa kuchagua watu wake, ananiambia nyinyi wengine mkiondoka inakuwaje mimi nibaki nao? Kwa sababu sioni mnakiimba, sioni mnabadilika. Umeona cha mabando walikuwa wameshaondoka.
Hapo mabantu walikuwepo au? Washasepa hapo.
Kwa Chambuso akasema mimi nataka wengine kama watano wa kujitetea. Wa kujitetea watano. Watu wakaimba imba, bado nikaja zamu yangu. Nilivyoimba basi siku hiyo, na siku hiyo ndo niliambiwa wewe ingie studio. Kwa sababu ndio heshima ikaja sasa kwa vijana. Kwanza kuniheshimu na nini, ndio safari yangu nadhani ilianzia hapo. Kwa hiyo kwenye
Ngoja ngoja, sele tukumbushe uliimbaje. Ili pia msikilizaji na
Oh yeah.
Yeah.
mtazamaji wapate picture kwamba Kisamaki alipita hivi na hadi majaji wakasema yes.
Yes, yes. Yeah.
Yeah, of course.
Nilimba nyimbo hii hapa hii. Ninatafuta mupenzi visalali nikupe ufurahi, pia nakupa mapenzi nilofunzwa na babu Marunga, na tena natuna kishenzi kuonyesha navyokuzimia, hadi tuna overdose ili hali usije nikimbia. Sambona wanipa ghadhabu nikirudi unanuna, na yakumbuka ya babu maridadi alonena kwamba mapenzi ni tabu toka zama na zama, wayafungia kitaru usiogope kuzama. Na nilileta zawadi kitenge Mwajuma, ukakitia kwa maji sababu hakuna ye. Na nilileta zawadi kitenge Mwajuma, ukakitia kwa maji sababu hakuna. Baby mbona unapenda makelele?
Noma.
Yeah.
Sean,
Yeah.
Yes.
ujue kuna siku moja Master J alisha kusema kwamba hawa wasanii ambao wapo chini ndo ipo siku moja wanaweza kupeleka huo muziki wa TZ ama napenda kuita Bongo Flava kwenye
Oh, yes.
Yeah.
nje ya mipaka zaidi, kwa sababu wanaamini kwamba hawa ndio wamebeba maono na kwa sababu wana ile hali ya kupambana, ile hustling bado ipo kwenye mioyo yao.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana wanajitahidi kufanya vitu vingi ambavyo bora ili kuweza kuvuka mipaka.
Yes, sahi.
Unajua kama sasa hivi kumekuwa na mapiano nyingi sana mpaka kumekuwa na mpishano kwamba ni ipi asili yetu sisi ambayo inaweza kututambulisha nje.
Muziki wetu ya.
Kwa hiyo ukisikiliza vijana wengi ambao hawajatoka wanaimba ule mziki ambao watu wengi wanaopenda, hasa kuzingatia kwenye melody, pia kuzingatia kwenye maandishi, kwenye maandiko.
Yes.
Hata ukimsikiliza Kisamaki Unaweza kujua hilo kwa sababu sauti vocal unaisikia, kwa sababu anaweza kuimba live pia anaweza kupita na beat. Lakini pia ukisikiliza maandishi yake, the way jinsi anavyoweza kuandika, unaona kwamba hapa kuna msanii. Kwa hiyo baadaye wanabadilika kutokana na biashara na muziki wenyewe jinsi unavyotaka. Lakini kama tukiendelea kusimama kwenye misimamo yetu na kwenye matazamanio, si ndio, ambayo tulikuwa nayo toka mwanzoni, I think kwamba tunaweza tukafika mbali kwenye muziki wetu.
Kabisa. Sawa, baada ya kuimba hivyo sasa, ilikuwa ni wimbo wa kwako?
Huu ni wimbo wangu na nadhani niliandika verse zote mbili na chorus.
Okay.
Kwa baada ya kwenda studio mkubwa akasema
Ngoja kwanza sasa pale kwenye watano, si ndio tunaanzia hapo wa kujitetea.
Ya. Ehe, kuja kujitetea pale. Sasa
Reaction ilikuwaje baada ya wewe sasa kuimba?
Baada ya mimi kuimba, unajua pale kuna mwanangu mmoja naye nilikuwa sijamkuta sasa huyo. Alikuwa mtoro mtoro hivi, anaitwa Roja. Kwa hiyo alikuwa tayari pale na kijiji chake. Unaelewa? Katika wale ambao bado pia nao hawajapata nafasi. Wala wapo Salam Team Kelo, lakini kuna wale mafundi ambao wapo wanatazamiwa kwa baada yao kuna watu watakuja.
Kuna watu wanakuja.
Unaona sasa kulikuwa kuna huyo Roja. Huyo Roja tulikuwa tunafanana toni ya uimbaji.
Yeah, okay.
Kwa hiyo nikiimba mimi na pia naye pale ndo alikuwa mwandishi. Kwa hiyo kwa hata hawa nini Samarda sita nani watu wanamwangalia yule huyo kichuma hiki. Unaelewa? Kwa sababu alikuwa ana kijiji chake. Sasa mimi ninavyoimba ile watu manager anaimba kama Roja, sio anaimba kama Roja. Sasa naanza kushangaa Roja nani tena?
Ndio nani?
Roja ndo nani?
Umeona? Roja nani? Unaelewa? Mara akaja Beka Flavour. Sasa Beka alivyokuja mkubwa akasema, umemsikia yule? Kwa sababu Samarda tunaona nikumbuka, umemsikia yule? Umeona sasa hivi alivyoimba, sasa hivi kabadilika kama mkali. Maana ikabidi nirudie tena kuimba. Kwa hiyo nikaimba tena. Kwa baada ya kuimba pale mkubwa ndo akasema huyu aingie studio. Sasa tu maneno sasa anaimba kama Roja. Nikamwambia wewe Roja.
Walivyokuwa wanaimba wanasema kama kwamba unaimba kama Roja kusudi utemwe kwa sababu Roja yupo, ama wali appreciate ulichokifanya?
Sikuelewa kwamba labda kwa sababu mshikaji tayari ana kijiji chake. Kwa hiyo unaona mimi nilichukulia kama changamoto kwamba huyo mtu anafanya kitu kikubwa na anaheshimika, na maana kwa sababu wao tayari wameshatambulishwa na wanajulikana, lakini huku kuna mtu anamrespect.
Yeah, of course.
Umeona? Kwa hiyo sasa huyu mtu inabidi nimjue ni nani na tukae tuwe marafiki, tusiweke maadui, kwa sababu sijajua yeye ataipokeaje baada ya ujio wangu mimi, kwa sababu neno atapata maneno, kwa sijajua atapokeaje, lakini mimi itabidi nipokee vizuri mradi huyu mtu kwa karibu naye.
Okay.
Kwa hiyo anasema anaimba kama Roja, kama Roja. Sasa Mario Badi, unaelewa?
Yeah.
Akaona mbona mwana kama anaonewa hivi, afu mwana ndo mbona mwana ndo mkali. Yeye sasa ananielewa mimi mwana, unaelewa? Kipindi hiko Mario akiimba anaonekana bado.
Bado.
Sababu mkubwa naye kuna aina fulani wanataka uimbe vile.
Huyu Badi.
Utunguke, unajua kuna zile utunguke sauti za juu zile kama kina Beka, vinanda nini mbwembwe mbwembwe ndio wanazaka. Lakini ukiwa kimba tu hivi chini chini hivi unaona bado. Kwa sasa Mario mimi akawa
Mario alikuwa kwenye kundi la watano ambao wameambiwa wajitetee au yeye alikuwa yupo?
Hapana, Mario nakumbuka Mario ndo kama ana wiki.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ndani kama tumeweka, yani kama naye kama ana wiki hivi.
Sawa sawa.
Sasa yeye mimi nilivyokuwa naimba vile akawa anapenda sana mimi ninavyoimba. Kwa hiyo Mario akawa kama yeye ni kwa shabiki yangu. Na alishawahi kuniambia baada nikutana naye kuna kipindi nilikutana naye akashaniambia la mimi niko shabiki yako sana pale mkubwa nao naye. Umeona?
Yeah.
Kwa sasa wala wanavyonifananisha vile yani mimi niko na baridi sio mbaya. Kwa mkubwa akamwamrisha producer huyu aingie studio. Kwa baada pale nikawa nazungushwa sasa kuingia mo studio sasa. Unajua pale kuna watu wengine wanamwaka, wengine afu umekuja ndio kwanza unasikia tatu ya nne wewe unataka uingie studio. Kwa kuna ajira fulani zinaanza kutengenezwa nikawa naziona afu nikaona sio mbaya. Kwa mwisho wa siku nikaweza sasa kuingia studio.
Yeah.
Umeona baada ya pale kuingia studio sasa ndio mkubwa akasema umu akaya Aslay. Kwa Aslay nikammezesha chorus yangu ile. Akapita ikawa ile nyimbo pale. Kwa hiyo ndio ikaja kipengele sasa cha kuweka jina. Unaitwa nani? Kama mimi naitwa, nikataja jina langu la Dula Boy.
Dula Boy.
Kaniambia Dula Boy, kuna Dula yeye hapa sijui nani, unajua mkubwa. Kwa nini majina yako yote unaitwa nani? Kama mimi naitwa Abdalla Mustafa Kisamaki. Anambia Kisamaki, Abdalla Mustafa Kisamaki. Wao akatokea producer Shiriko akasemaje? Sasa wote tumekaza manager Chambuso, Shiriko, Aslay mwenyewe ngoma ishaisha sasa, ngoma kali. Tunafanyaje sasa ili hii huyu ndo tumpeleke, si unaelewa? Mimi niko na tobo ili hapa sasa. Umeona baada ya pale sasa Shiriko akasema basi tufupishe tuaitwe Kisa. Ndio likapita hilo Kisa, Kisa kwa nikawa naitwa Kisa, Kisa. Ndio hata Mbosso mimi hata nikutana naye, Kisa vipi?
Kisa vipi?
Kwa sasa kwenye ile sasa kwanza kutoa project yangu ya kwanza, kulikuwa Eskide na msanii wake alikuwa anaitwa Kisa mdada hivi anaimba singeli.
Yeah, of course.
Eskide unajua kipindi hicho tena ukifanya ukizingua tu anakuimba. Kwa mkubwa akasema huyu mko hii Kisamaki sasa hili. Hii Kisa hii bwana kuna mtu msanii wa Eskide yule sija katuimba.
Yeah.
Umeona kwa hiyo wewe malizia tu Kisamaki. Umeona kwa ndio ibidi nimalizie sasa pale Kisamaki.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Kwa jinsi nilivyokusikia mimi na uimbaji wako, una tofauti sana na mtu kama Mbosso, lakini pia Beka Flavour kuna tone fulani ambayo unayo kama Beka.
Yep. Yep. Naam.
Na sio mbaya kufanana na tone kwa sababu ni binadamu sisi.
Yeah. Ni koya, ni Mwenyezi Mungu ndivyo anaumba hivyo ya.
Yani ni Mwenyezi Mungu anavyokuumba. Haijawahi kukupa shida kwa watu kusema kwamba mtu fulani mbona kama anaimba kama fulani?
Shida ilikuwa mwanzoni wakati na ndo naanza zile mtoto wa udongo zile nini. Watu wengi walikuwa wananifananisha na Beka.
Okay.
Ya kutokana na toni yangu inavyoimba. Sauti yangu mimi ni nyembamba sana.
Yeah.
Hata kusikia hapo ninavyoimba bass, hata kuongea tu inateseka yani.
Yeah, okay.
Yeah. Kwa hiyo sauti wengi wananifananisha sana na Beka. Sikujua Beka anaipokea, alikuwa anaipokeaje, lakini kwangu mimi nilikuwa naona sio mbaya, huyu ni blaza. Umeona, pia ni familia mkubwa na wanawe wote ukimfananisha naye ni watu ambao pia nawasikiliza sana. Umeona? Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nikawa najiongeza sasa kumtoka Beka, kumtoka Mbosso, kumtoka Aslay niwe mimi.
Kuwa wewe.
Sawa. Sawa. Ukatokaje sasa Mkubwa na Wanawe? Umetueleza jinsi ambavyo uliingia na sasa nataka kujua jinsi gani ulitoka.
Kutoka nadhani ilikuwa 2021.
Okay.
Ya, kulikuwa kuna changamoto zangu za kimaisha ambazo sipendagi sana kuzizungumzia hizi. Lakini naulizwa sana hili swali, kwa hiyo inabidi niweke wazi mashabiki zangu waelewe.
Ndio.
Watu wasitengeneze kwamba kuna labda kuna shida kati yangu mimi na mkubwa.
Kuna story nyingine watu wanazungumza huko, unajua zile.
Ya, kuna watu wanazungumza story kwamba dogo kano.
Yes.
Na ndio maana hata kuna baadhi ya watu nikikutana nao ambao wapo karibu na Mkubwa Fella. Wengine hawanisalimii, wengine wananivimbia, unajua zile. Unahisi kama vile mimi na mkubwa tuna shida, wakati kuna vitu mimi nimevipitia kama binadamu hao hawavijui.
Kuna shida. Oh yes.
Unaona? Kwa hiyo mimi nadhani kwa 2021 hiyo. Nadhani nilipata maradhi. Nilipata maradhi, nilikuwa na napata ganzi kwenye mikono humu. Ya mikono, yani kuone ulali, yani nachoma choma muda wote ganzi, yani kafikiri kina kuna kwa inapanda kama nataka kupata stroke hivi. Unaona? Sasa kipindi kile ndo nilikuwa nipo kwenye changamoto ambayo kubwa sana. Unaona? Kwa nikawa pia nipo kwenye stress kubwa. Vipi mbona hivi hali mbona sielewi. Kwa nikawa nimeenda hospitali nikapima kila kitu, nikapima mkojo, sijui nikapima damu, nikapima nini. Umeona kisukari na nikaona mwingine atakwambia labda inawezekana ikawa kisukari. Kwa nikawa nimepima, nikaambiwa sina kitu chochote. Nikarudia tena ndani hospitali nimeenda kama mara tatu. Kaambiwa hamna shida. Sasa tuone shida. Unaona? Kwa baada pale kwa mimi kwa imani yangu mimi ni Muislamu. Ya, nikaenda kwa ustazi, nikaambia ustazi, bwana mimi napitia changamoto moja mbili tatu, niombee kwa Mwenyezi Mungu, nahitaji dua.
Yeah, of course.
Kwa akanifanyia dua. Kipindi hiko mkubwa hajui chochote.
Yeah, of course.
Yeah, yani inaongea hata mkubwa mwenyewe hata sasa hivi hata akisikia na ni kwake pia mpya.
Kwa hiyo ni exclusive unatoa.
Yeah, kwa mkubwa akawa haelewi nini kinachoendelea, wananitafuta sijui labda wananitafuta vipi mimi sijui. Kwa baada ya zile changamoto zilizokuwa zinaenda zile zikani stress, niko na naumwa, napitia changamoto na nini, afu watu
Don't care.
mbona haina noma. Kwa nikawa naenda enda. Sasa kuna mwanangu mmoja huyo ndo tuko, yeye anajua sana changamoto zangu. Sasa hivi ameajiriwa pale Wasafi. Yeye akawa anajua sana changamoto zangu. Mwanangu na 1 2 3 1. Anaona zile changamoto tunaso, tunafanya hivi, tunaenda studio, tunarekodi, tunafanya tunamtumia mzee ngoma na nini. Mwanangu napambana sana.
Oh yeah.
Unaona, na tunachotakiwa sisi ni kufika malengo, kufika mbele, tunaelewa, sio kurudi nyuma.
Yeah.
Kwa hii hali ipofikia sasa hivi, mimi sijui cha kuongea, sina cha kuongea, sijui tunafanyaje. Kwa mimi nikawa nampigia sana Temba simu. Ya mheshimiwa, mimi bwana na changamoto 1 2 3.
Ndio alikuwa kiongozi wa nidhamu pale. Yes.
Nampigia sana Temba, mimi bwana kuna 1 2 3 ni sielewi. Unaona? Sielewi pia vitu pia viendi. Nilikuwa na kadi miezi 8 sitoe nyimbo.
Bwana.
Sielewi nini kinaendelea, unaelewa? Kwa hiyo sasa mimi kwa akili yangu niko na au mzee anielewi, unaelewa? Au nini, unajua zile. Kwa hiyo kuna vitu vingi hivi vinaendelea endelea chini chini nini. Yeah. Kwa niko na ina noma. Nikakaa kuna siku sasa hiyo ikabidi nimpigie simu mkubwa na mkubwa. Samahani mzee wangu, wewe ni babangu. Umenitambulisha kwenye muziki. Umeona? Na bila wewe hakuna mtu ambaye mimi angenifahamu. Lakini kwa kuwa kwenye hii safari yetu ya muziki umesaidia vijana wengi sana, na naamini kuna watu wengine wanahitaji nafasi pia kwenye hii sehemu ambayo mimi nipo. Umeona, na kuna watu wengine wapo wengi. Kwa hiyo ukisema utoe labda msanii mmoja mmoja anachukua miaka. Kwa hiyo kila mwaka ukitoa msanii mmoja na maana miaka 10 wengine wanakuja kuja kupata nafasi huko, unaelewa? Kwa mzee mimi naomba niwaachie vijana wenzangu kuna pia wapate nafasi. Mimi kwa hapa nilipofika sio pakubwa, lakini Namshukuru Mwenyezi Mungu, naweza nikakusaidia, nikakupunguzia baadhi ya majukumu, nikafanya kitu mwenyewe.
Namshukuru Mungu.
Pambane mwenyewe pale nitakapona nahitaji msaada wako, kuna kikubwa nitakufuata, nitakwambia naomba uniruhusu nipambane. Kaniambia hamna noma mwanangu, wewe hamna shida. Kwa nadhani mimi safari yangu ya kutoka kwa Mkubwa na Wanawe ndio ilikuwa hiyo, lakini ilichangiwa na changamoto za kimaisha.
Kwa ulipigwa misumari na wenzako.
Sitaki kusema hivyo, siwezi kujua kama ni hivyo au sio hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anajua kesho ya kila mtu na Mwenyezi Mungu ndo anajua vinavyoonekana na visivyoonekana. Ila uzuri
Sasa ulipoenda kwa Sheikh ilikuwaje baada ya kusomewa na nini? Ulipona?
nimepona mzee wangu, sana nipo strong. Na baada ya pale sasa nikawa sasa, yani mimi nilikuwa hata kwenda studio siwezi, yani sitaki. Yani nilikuwa kama studio, yani naona nawaza kwenda studio ni hiyo mood sina, na wala kuwaza sijui nitoe nyimbo sina. Yani nilikuwa nipo tu, yani kama vile mtu ambaye yani kama akili zime yani sielewi nipo kwenye nafasi gani, sielewi. Sasa wanangu sasa wakawa sasa wanaanza sasa kunipigia simu sasa wengi, yani unajua.
Okay.
Oya vipi wewe? Mbona kimya na nini? Nikamwambia da, ngoma zipo, unaelewa. Mbona hutoi nyimbo? Sasa ni kile kitendo cha kuniambia nitoe nyimbo, wala mtu akiniambia unaona toa nyimbo
Na kuchanganya.
Kana kupagawisha hivi.
inakuwaje? Yani naenda wapi, naanzia wapi, natoka wapi, natoaje nyimbo?
Okay, sawa.
Umeona?
Hakuna noma. Kikubwa ni sasa hivi uko poa.
Yep.
Ugonjwa uliokuwa unakusumbua umepona, umetuletea new project.
Umepona, ya namshukuru Mwenyezi Mungu.
Of course, Yataniua ulifanya kwanza peke yako, baadaye sasa ukaja kushoot video kwa maana ya remix umefanya na Tunda Man, si ndio?
Yeah. Yes. Remix ya Tunda Man, ya.
Ilikuwaje pia ukafanya kazi na Tunda Man?
Huu nadhani sio nianze kama muda utakuwa pamoja, nianze pale baada ya kuanza watu kunishauri pale.
Twende faster faster, muda nao wenyewe unakimbia kinoma.
Yeah. Kwa hiyo baada ya pale niko na watu wakaniambia wewe kuna weka nyimbo ndani, toa nyimbo watu waone, unaelewa? Wewe mbona unaona tuna mashabiki zako na watu wako.
Yeah.
Watu wanakuwa wanakufuatilia, kusema kuna mashabiki wengi, fanya fanya. Ndio nikatoa nyimbo yangu ya kwanza Umenikaa nikiwa mwenyewe sasa kwenye, ndio maana kuna akaunti zangu hizo mpya na nini. Nikatoa Umenikaa, nikaja nikatoa hiyo Zeze. Baada ya Zeze pale nani TikTok kwa watu wakaanza kuitika, nikaona kumbe kitu inawezekana hivi. Na nikaanza sasa kurudisha sasa mashabiki sasa nini, nikaja ndo nikaja nikaachia sasa hii Yataniua. Nadhani baada ya tena hii niliweka tu kipande challenge tu TikTok. Kikafumuka vibaya mno.
Watu wakaenda.
Watu wakaondoka nacho vibaya mno, nikaona yes. Nadhani ndo nikaachia ile. Baada ya pale nadhani Tunda lini DM. Tunda lini DM baada ya Zeze ile, akaniambia ndugu wangu fanya muziki mzuri sana. Kaza mumo.
Yeah.
Umeona baada ya pale nilipotoa ile ilivyokuja tena ile Yataniua ile akani DM tena. Na mdogo wangu hii kazi kubwa sana inaenda hii. Pambanie. Nikamwambia hamna shida. Kwa hiyo nikawa nafanya ma challenge. Kwa ilivyokuja swala la remix, kwa mwanangu ananiambia kwa nini usimtafute mtu afanye remix? Kuna pana nani hapa nimtafute mtu mmoja. Ngoja nimcheki huyu brother. Nikamcheki Tunda, nikamwambia bro, kuna kitu hapa nahitaji tufanye hapa. Na mimi itakuwa kitu kikubwa pia. Kwa hiyo ndo remix ndio ilianzia pale. Tunda yeye akaniambia na noma, njoo studio. Nikaenda studio kwake tukaua. Tukashoot, namshukuru Mwenyezi Mungu ametokea location, nimeshoot. Hakunichaji hata shilingi 100.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na of course umegundua kwamba mziki wako asilimia kubwa unapendwa na jinsia gani?
Yeah, nimegundua kwa sababu challenge nyingi ni za wanawake.
Za wanawake.
Yeah, na mashabiki wengi sana kutoka Kenya.
Mtoto wa kike.
Yaani Kenya na mashabiki wengi sana. Yeah.
Na ukifanya kitu kinapendwa na watoto na
Na
Na wanawake, yeah.
watoto wa kike, unajua umeondoka, kwa sababu
wanawake basi ujue kimeenda.
Yeah.
mtoto wa kike mmoja ana ushawishi kwa wanaume watatu.
Yeah.
Yeah.
Unajua zile. Kwa hiyo hongera, ni ngoma kali sana, video kali.
Yeah. Hii yataniua mapenzi.
Uyawezi kwa hiyo mzee wangu.
Ah, siawezi baba, bora nikalime.
Shon, mimi niko na swali moja kwake.
Ewe.
Ili zaka la mwisho. Hivi baada ya washikaji zako wote ambao ulikuwa nao ya Moto Band kuweza kutoboa ama kutusua,
Yeah. Yes.
kuna inakupa nguvu gani katika kuandaa kazi zako?
Inanipa nguvu kubwa sana. Unajua mimi wale ndugu zangu kila mmoja namsikiliza kwa upande wake. Na kila mmoja namkubali kwenye mazingira yake.
Yeah, of course.
Wewe ukinisikiza unamsikia Aslay, unamsikia Mbosso, unamsikia Fidel, yani hivyo.
Yeah, nasikia. Yeah.
Kwamba kwa Mbosso nachukua uandishi. Ya, yani napenda na uandishi wake.
Na sio mbaya kujifunza.
Yes, nawasikiliza ndugu zangu wale. Aslay inachukua feeling na hisia.
Yeah, of course, yeah. Feeling, yeah.
Yaani hisia zile akiimba kitu ana maana, kama nyimbo maumivu unajua sababu mtu anaumia.
Yeah.
Ya, kwa hiyo unaona ukinisikia na vitu vingi sana afu ndo unanipata mimi kama mimi.
Na hata Mkubwa na Wanawe imekujenga sana kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya watu ambao wametoka kwa Mkubwa na Wanawe Mziki wao ni kama unafanana kwa sababu hasa unazungumzia sana kuna hisia.
Yep. Yes. Yeah. Yes.
Kwa hiyo nyie ni kama mlijengewa kitu hicho na mnaendelea kuishi nacho na mpaka sasa hivi bado mnakifanyia kazi.
Yeah.
Ni kitu ambacho ni kizuri of course.
Yeah. Ni kitu kikubwa sana kwa sababu kinatufanya tunafanya muziki mzuri ambao mashabiki wanaupenda. Unajua sasa hivi kuna mapiano, kuna nini, lakini unaona kama unafanya Bongo Flava na inapenya, inakuwa kwenye masikio ya watu wanaizingatia, wanapenda, basi hiyo ni kitu kikubwa sana.
Of course.
Sawa. Kwa sasa una management ama ni wewe bado unapambana, uko na washikaji tu wanaokusupport ama inakuwaje hapo?
Yeah, mimi nipo na wanangu tu ambao wanaamini kwenye mimi, wananisupport, sina management.
Oh yes.
Yeah, nipo na mwanangu mmoja anaitwa Tozi Midundo.
Tos Midundo, shout out kwake.
Yeah, yuko Zanzibar mwanangu huyo, na Commercial.
Oh yeah.
Yeah, wao ni wanangu ambao wananisupport sana. Pia kuna watu wengine ambao wapo wananisupport nyuma yangu, mamangu mzazi na watu wengine mashabiki wananisupport sana.
Yeah.
Ya wasanii wenzangu kama hao kina Asilia, kina nani, watu ambao wananipa moyo kila siku. Wanaamini kwenye mimi na wanaamini nafasi yangu ipo pale.
Hiyo nzuri. Kwa yote anayetaka kusimamia, ka appreciate uwezo wako na anatusikiliza sasa hivi ama anatuangalia, anakupataje ili kusudi muongee sasa bana, tufanye muziki wa biashara.
Yes. Yeah. Yeah,
Kutokana na aliyopita tuachane nayo, sasa tuendelee,
yeah.
Yeah.
tuyafuate yajayo.
Ya kwanza milango iko wazi. Mimi sina management, niko mwenyewe. Kwa mtu akija kama anahitaji tufanye biashara, na hii ina maana ni biashara. Kwa hiyo mimi naruhusu hilo muda wowote ule. Kwenye Instagram napatikana Kisamaki_TZ, TikTok huko Kisamaki, yani kila sehemu ni Kisamaki TZ. Yeah, yeah.
Okay. Safi sana.
Na kingine cha kuongezea, kuna kitu ulikigusia kwenye wasanii ambao wametutangulia ambao wao sasa wanafanya muziki, kama hivyo wengine wanafanya mapiano, wengine wanafanya nini.
Yeah.
Ya, yani mimi nafanya muziki wowote ule. Na magoma mapiano, na magoma nini, lakini naangalia nafasi gani nifanye.
Okay.
Mimi sasa Bongo Flava inanihitaji zaidi kuliko hayo magoma mengine.
Yeah. Yeah. Yeah, and of course amapiano imekuwa kama ni muziki wa biashara na kila mtu amekuwa anaimba, lakini kuna muda wa Tanzania ni kama wanahitaji utulivu.
Ya muziki wa biashara, yes, yes.
Ujue wengi sana wanasumbuliwa na mapenzi, lakini pia kuhusiana na maisha pia kwa asilimia kubwa kama sasa hivi watu wametenga sana, wapo kwenye burudani, kwenye kupali.
Sana, sana. Yep. Kwenye burudani, yes.
Kwa hiyo mtu ambaye anafanya kwenye vitu ambavyo jamii inataka na jamii huwa yenyewe inatega sikio kuhusu wao.
Wanawasahau. Yes, na mimi mbona mimi wasanii wengi sana wakubwa wao wananiangalia sana huku chini.
Yeah.
Unajua sisi tunaangalia wao, alafu nao wanaangalia chini. Nani ambaye anakuja kutishia nafasi zetu?
Oh yeah.
Wanaangalia sana. Ndio maana mimi wasanii wengi wakubwa wamepita sana na nyimbo zangu.
Na ndio maana mwenyewe nimesema.
Ya, wamepita wasanii wengi wakubwa na nyimbo zangu, melody zangu, mashairi yangu wanayageuza.
Kama nani?
Watu hawajui. Siwezi kumtaja mtu jina.
Ah, unaogopa?
Ila mimi nakupeni nyinyi homework. Sikilizeni, alafu sikilizeni na nyimbo zangu za zamani. Mtakuta kuna mashairi mengine yamegeuzwa.
Mimi nitasikiliza.
Ya, yamegeuzwa kwa watu wengine wamefanya. Kuna wengine washapita na melody zangu.
Yeah. Okay.
Kwenye simu na yako mipicha na kutazamaga. Kwenye simu zimebaki picha na meseji zako. Nyingi, nyingi sana.
Mbaya sana.
Kuna
Ushamjua?
Yeah.
wasanii wengi wakubwa wameshapita na ngoma zangu. Yaani hivyo kwa sababu wananisikiliza sana na nagundua ile wanakutana kukutana nao.
Yeah.
Wanakuambia tu ile, mbaya huyo. Unajua yani lakini hawakupi ile na respect na nafasi ile kwamba wewe ufike pale, kwa sababu wanajua kitakachoenda kutokea.
Yeah. Hawakupi respect ile hapo. Uko unachekea chooni.
Yeye yani ile kwamba ukiwa upo na nakuzungumzia.
Ngoma zako zinapatikana vipi kwenye digital platform zote?
Ya, mimi ngoma zangu zipo kwenye digital platform zote, ukiandika tu Kisamaki ngoma zinakuja pale.
Shukrani kwa time yako Kisamaki, tuko pamoja sana.
Nashukuru sana.
Taalam Kisamaki OG.
Shukrani sana.
Wa.
Sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.